And a woman
Ambaye ametokwa damu muda wa miaka 12.
And a woman having an issue of blood 12 years,
Alikuwa amegharamiwa mali zake
which had spent all her living upon
zote kwa kuwapa waganga,
physicians,
asipate kuponywa
neither could be healed of any.
na mtu yeyote.
44, I mean, neither could be healed of any.
Alikwenda nyuma yake
And there's somebody who come at his back
akagusa upindo wa vazi lake,
and touched the garment of Jesus.
na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma.
And after touching his garment, immediately her issue of blood, started.
Na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma.
And that time, an issue of bleeding has started.
Jehova Shalom,
Jehovah Shalom, our Father in heaven,
Mungu wetu wa mbinguni, tunalisifu na kulitukuza jina lako.
we praise your name.
Tunakushukuru kwa watoto wako waliokuja katika ibada ya leo.
We say thank you for your children who has arrived here today.
Sema nasi, nasi tupo tayari kulisikia neno lako.
Speak to us as we want to hear your word.
Ni katika jina la mwanao Yesu Kristo, na wote na tuseme amina.
In the name of Jesus Christ. And all say amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nina furaha sana kuwepo hapa.
I'm so happy to be here.
Ninapenda kuwashukuru wazee wa kanisa.
I want to thank our church elders.
Mzee wa kanisa jana huenda alipata dharura,
Yeah, yesterday I was not here.
lakini leo nimefurahi kwa sababu nimemwona.
But today I'm very happy because I see him.
Na nimeambiwa hapa kuna mchungaji leo.
And also they told me that the pastor is here today.
Na kama amefika natamani apunge mkono.
Pastor, please, can you wait for us?
Nilifikiri ni yeye, kumbe mawazo yangu ni sahihi.
I think that he was him. It is him.
Mungu aweze kukubariki sana Pastor.
May the Lord bless you, Pastor.
Ninakushukuru kwa sababu umeamua kuniteua nije nishiriki nanyi katika maombi ya siku 10.
I say thank you because you choose me to be here with you for these 10 days.
Na viongozi wote Mungu aweze kuwabariki.
And all of you leaders, may God bless you.
Fundi mitambo, unaweza ukanipandishia kidogo maiki, sauti yangu huwa inakuwa sio kubwa sana. Kwaya ya kanisa imeimba.
And the church choir, they sing.
Inasema Yesu alipofufuka.
They said about the resurrection of Jesus.
Hii iliweza kuashiria ushindi.
This one was showing the victory.
Na wakakonkludi kwa kusema ya kwamba
And they conclude by saying,
mambo yale ambayo yanakuwa ni magumu kama jiwe,
all things which sometimes become very hard like stone,
kwa kumtazama Yesu Kristo tutapata kupona.
by looking Jesus Christ, we will be healed.
Mambo yote yatakuwa rahisi.
All things will be very easy.
Mungu aweze kuwabariki sana.
May the Lord bless you.
Ninatamani
I would like
ni siku 10 za maombi,
these 10 days of prayers.
na ingependekezwa watu wangekuwa wanafunga.
Yeah, they say that if people may close because of these 10 days.
Lakini huenda huwezi ukafunga siku zote.
But it may be you can't do such.
Lakini sio dhambi hata ukifunga mara moja moja.
It is not a sin if you do even a single day.
Lakini wapo watu wengine ambao ni changamoto kabisa.
But there are some people who have a problem.
Ninakupendekezea unaweza ukapunguza mlo,
I suggest for you that you can minimize.
ukawa unakula vyakula vyepesi, na Bwana atakubariki sana.
You can eat just a simple food, and the Lord will bless you.
Kama mmenielewa semeni amina.
If you are understanding, please say amen.
Amen, amen. Dhima ya siku 10 inasema
The main purpose of these 10 days of prayer, it says, to be opened or to be healed.
ni kufunguliwa. Na jana tuliona Isaya
And yesterday we see about the Isaiah.
kabla ya kufunguliwa kwake aliweza kuogopa kwenda kuifanya kazi,
Before healing, sometimes he was afraid to do the work of Jesus.
lakini alipofunguliwa aliweza kupata Roho Mtakatifu ambaye alimpa ujasiri wa kwenda kuifanya kazi kwa nguvu.
But once he opened, he got the Holy Spirit. The Holy Spirit gave him a strength to do the work.
Na hivyo tukasema mtu yoyote ambaye amemruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi
And we said, anybody who has allowed Holy Spirit to do the work,
atafunguliwa na kuifanya kazi pasipo na uoga.
he was open, he will not be afraid.
Na kabla ya siku 10 kuisha,
And before these 10 days of prayer to be ended,
Wananamanga wote tutafunguliwa.
all people of Namanga
Kitabu kile cha Luka,
In the book of Luke,
Yesu akiwa na wanafunzi wake
when Jesus Christ was with his disciples,
na Yesu akiwa na kundi la watu 5,000
and once Jesus was with the people of more than 50,
pasipo wanawake wala watoto,
there is without women and children,
Yesu anatenda muujiza.
Jesus did the miracle.
Yesu anatenda muujiza kuwalisha makutano hao
Jesus did the miracle to feed those people who are there.
kwa samaki na mikate wachache.
By using fish and bread,
Watu zaidi ya 5,000 waliweza kula na kusaza.
more than 5,000 people eat and satisfied.
Na hapa Yesu alikuwa ameanza kufanya miujiza,
And here Jesus was starting to do the miracle.
na watu wote waliokuwa wakimfuata Yesu,
And all people who are for Jesus,
sio wote walimfuata kulisikia neno la Mungu.
not all who are for Jesus because they want to hear the word of God.
Wengine walifuatwa kuponya magonjwa yao,
Some of them, they go because they were sick.
wengine walifuata ili kuweza kumwangalia huyu Yesu yukoje,
Others, they just go there to see Jesus.
wengine walimfuata Yesu kutaka chakula.
Others, they go there because they want to eat.
Kumbe hapa kuna faida kwenye chakula.
Here in food, there is advantage.
Bado hamjanielewa.
I think you didn't understand me.
Wananamanga, kuna faida ya kula chakula cha pamoja siku za Sabato.
People of Namanga, here there is advantage of eating together in Saturday.
Kuna sababu ya kwenda kuwafuata wale wahitaji wanaokaa barabarani ambao hawana chakula.
We have a reason to go to find those people who are staying there across the road because they don't have food.
Wanasema karibu kanisani.
And they welcome them here at the church.
Na baada ya ibada kuna chakula cha pamoja.
And after hearing the word of God, there is
Wale watu wakija siku moja
those people, once they come here one day,
na wakishiriki chakula, na hii itakuwa ni motivation kwao.
and once they eat it, and this one will be a motivation to them.
Wataendelea kuja siku baada ya siku,
They will continue coming and coming, day after day,
siku baada ya siku, kwa sababu wanatambua ya kwamba kuna chakula, na katikati ya hicho chakula Mungu atawafunua watu hawa kuweza kumuelewa Mungu wa kweli.
because they know that there is food. And in the food, God will open them, and they will understand who is the true God.
Kutoka katika muktadha wa kupata chakula,
And instead of thinking of getting food,
tunakuja katika muktadha wa kuweza kuombolewa.
we make them be the type of Jesus.
Chakula kina nguvu cha kuweza kuwakusanya watu.
The food has power to connect people together.
Kama umenielewa sema amina.
If you understand me, say amen.
Somo linasema
And the lesson today,
kufunguliwa kwa mwanamke.
to be opened by the woman.
Kufunguliwa kwa mwanamke.
The open of a woman.
Je, kuna mwanamke mmoja ambaye yupo katika ibada ya leo
Is there any woman who are here today
ambaye anatamani kufunguliwa?
who wants to be open?
Natamani kuona akinyosha mkono.
I want to see her raise her hand.
Mama mmoja ambaye anatamani kufunguliwa
Any woman who wants to be healed, can you raise a hand?
anyoshe mkono. Aha, kumbe wengine hawatamani kufunguliwa.
There are some others who are not to be open.
Kufunguliwa kwa mwanamke. Baada ya huu muujiza, Yesu anawaaga wanafunzi wake,
After this miracle, Jesus was leaving his disciples
anawaambia tangulieni ng'ambo.
and told them, you just proceed.
Na wanafunzi wanapotangulia ng'ambo,
And when the disciples go forward,
Yesu anakaa faragani
Jesus stayed himself and he started praying.
na anaomba. Baadaye Yesu anavuka ng'ambo ya bahari.
Then Jesus followed.
Na watu walikuwa wamesikia habari za huyu Yesu.
And people, they hear about Jesus.
Na Yesu anapovuka
And once Jesus crossed,
anawakuta makusanyiko ya watu wakiwa wanamzongazonga.
he met many people. Once they just follow him.
Watu wanajua kuna muujiza uliofanyika kule.
Because people know that there is miracle which Jesus done.
Kuna watu wamekula mikate na samaki zikabaki.
There are some people who eat bread.
Kwa hiyo huenda watu wengine walifata wakizani kuna samaki wengine.
And so maybe there is others who go there because they want to eat.
Na hapa ninamuona mtu mmoja ambaye alikuwa ni mkuu wa masinagogi,
And here I see somebody. The one who is a leader of synagogue.
jina lake akiitwa Yairo.
His name was Jairus.
Na huyu mkuu wa masinagogi,
And this leader of synagogue, by language today, we can say that he is a church leader.
kwa lugha ya leo tungesema ni mzee wa kanisa. Na huyu mzee wa kanisa, ukisoma historia yake, ambaye anaitwa Yairo, alikuwa ni mtu mwenye heshima kubwa, alikuwa ni mtu mwenye pesa.
And this church leader, once we read his history, he was much proud. He was very rich.
Kwa hiyo aliamua kwenda kumfuata Yesu
So he decided to follow Jesus
kwa sababu alikuwa na mtoto wake
Because he have a son
ambaye anasumbuliwa, na huyu alikuwa yuko karibu ya kufa,
who was sick, and he was near death.
yuko mahututi kabisa, alikuwa nyumbani.
He was near death. He was at home.
Na huyu Yairo anamfuata Yesu,
And then Jairus followed Jesus.
na anapomfuata Yesu anasema ya kwamba kuna mtoto yupo kule nyumbani, ninatamani ukamwekee mikono
And once he followed Jesus, he said to Jesus, there at home there is a son. I just want you to put your hand over him so that he can be healed.
aweze kupata uponyaji. Na Yesu na makusanyiko wanaanza msafara.
And Jesus with his own congregation, once we start the history, this Jairus,
Na ninaposoma historia inasema huyu Yairo alitamani waweze kutembea kwa haraka haraka
he thinks that he can work very quickly
ili aweze kumfikia mtoto wake kabla hajafa.
so that he can reach before the death of his son.
Lakini kwa sababu ya mkusanyiko wa watu wengi walipaswa kwenda taratibu.
But because of many people who are there, they was decided to just go slowly.
Na wanapotembea
And once they walk,
mzee wa kanisa wanakutana na jambo lingine.
they meet another challenge.
Hapa kuna kitu kinatokea.
They meet another challenge.
Ingekuwa ni kama kule tunakosoma tungesema interlude.
If it is there where we are studying, we can say interlude.
Interlude ni ile story
An interlude is like a story
au jambo fulani ambalo lilikuwa linatendeka.
or something which can occur.
Akatokea mtu mwingine akaleta mada nyingine
Then somebody become another thing before the first story has ended.
kabla hii ya kwanza haijamalizika. Na ile jambo la kwanza
And one that thing before ending,
linaenda kumalizika mwishoni.
I go to finish at the end.
Hicho kinaitwa interlude.
Interlude.
Sasa kulikuwa na mwanamke mmoja.
Now there is another a woman.
Huyu mwanamke ametokwa na damu muda wa miaka 12.
This woman is bleeding for 12 years.
Hapa ndani ninawaona wapo watoto ambao tangu wamezaliwa hata sasa hawajafikisha miaka 12.
Here inside there is a children who are under 12 years.
Naongea na mtoto mmoja ambaye amekaa kule nyuma.
I'm talking with a child who is sitting back there.
Tangu umezaliwa
From, I mean, at your birth, up to now,
hadi sasa huyu mwanamke alikuwa bado anaumwa.
this man is still sick.
Katika maisha yako ni miaka mingapi ambayo umesumbuliwa?
In your life, how many years has been open?
Ni wiki moja ambayo umekuwa ukisumbuliwa na unaanza kumdhihaki Mungu?
Is it a week then you start to say bad thing because of God?
Ni mwezi mmoja ambao umekufanya ukose imani kwa huyu Mungu?
A month that you can put away your hope with God?
Lakini huyu mwanamke anaumwa muda wa miaka 12.
But this woman was sick for 12 years.
Unajua, unaposoma hii story
You know, one you study the history,
tunaweza tukahisi jambo tu la kawaida tu.
you can see, yeah, it is just a normal thing.
Lakini ukikaa ukitafakari,
But once you sit and start to recall back,
ukaingia in deep,
you get in deep.
utagundua alikuwa na uvumilivu wa hali ya juu.
You will realize that this woman was so waiting.
Historia inaniambia huyu mwanamke haikuwa mara ya kwanza kutaka kumfuata Yesu.
The history says, the woman was the one, she was seeking to be the first one to follow Jesus.
Alikuwa akimtafuta Yesu mara nyingi,
He was looking for Jesus many times.
lakini kwa sababu ya kuogopa Mafarisayo,
But because he was feared of sheep,
huyu mwanamke alikuwa anasogea, lakini akifika akikuta Mafarisayo wapo, alikuwa akirudi.
this one, once she came close to Jesus, once she saw this Pharisee, she go back.
Na huyu mwanamke alikuwa na imani kubwa sana.
This woman, he has a big.
Jioni ya leo natamani wanamanga wawe na imani kama ya huyu mwanamke.
This evening, I want to tell you people of Namanga to have the faith like this woman.
Hawajaelewa, ndio maana hawajasema amina.
They understand now.
Wameelewa.
They understand.
Semeni amina.
Say amen.
Tunatamani tuwe tuna imani kama ya huyu mwanamke
We are supposed to have the faith like this woman
ili kuweza kufikia wokovu.
so that you can get the salvation.
Huyu mwanamke anasikia habari za huyu Yesu mara nyingine,
This woman, the woman hear about the story of Jesus.
anaamua kutoka nyumbani kwake.
He was decided, he said himself to follow Jesus.
Ninajaribu kupiga picha hapa.
I want to just recall that
Huenda huyu mwanamke alivaa ushungi,
maybe the woman who closed her head.
yale mavazi ambayo wanavaa Waislamu,
Those clothes are Muslim wear.
wanafunika na macho, wanaacha hapa mbele.
They close even their face, they just leave her eye.
Anaamua kuondoka nyumbani kwake, na huenda alikuwa anaenda huku anajificha,
She decided to go. And maybe she was just walking, but Not majestically,
Kwa sababu hakutakiwa kuonekana.
because maybe she was not want to be seen.
Katika sheria za kale,
Those commandment before,
mwanamke yeyote ambaye anaingia mwezini
any woman who get in period,
hakupaswa kuingia hekaluni, hakupaswa kujumuika katika makusanyiko,
she was not allowed to get in the church. She was not allowed to meet with others.
alitakiwa kutulia nyumbani kwake.
She was supposed to stay at home.
Na huyu mwanamke, Biblia inasema alitokwa damu muda wa miaka mingi.
And this woman, the Bible says that she bleed for 12 years.
Na huyu mwanamke alikuwa anahesabika kama mdhambi
And this woman, some people say that this one, yeah,
kwa mtazamo wa watu.
according to them,
Kwa hiyo endapo umeumwa ugonjwa kama huo, wewe ulikuwa unahesabika kuwa ni najisi.
once you sick so many times, some people say that you are not good people.
Ya najisi ni mchafu,
The one who is very dirty, the one who has many sins, you can't stay with the others.
ni mdhambi, haufai. Kwa hiyo huyu angetengwa leo kama unavyoona wale makahaba wanaojiuza.
So they isolate this woman.
Na katika kile kipindi cha kale, watu waliokuwa wanaonekana ni wadhambi wakubwa,
And those time before, people who are seen that are sinners,
mtu wa kwanza alikuwa ni mtoza ushuru.
the one who are tax collector,
Wale watu wa mapato kwa lugha ya leo walikuwa ni wadhambi, walikuwa wanakimbiwa.
they was regarded that they are sinners.
Na huyu mwanamke alikuwa ametengwa katika jamii,
And this woman was also,
na kama angeonekana kwenye kundi la watu, angekuwa ana uwezo wa kupigwa mawe au kufanyiwa jambo baya.
and if seen, once he is with people, they can stone her or to do anything bad to her.
Kwa hiyo huyu mwanamke anatoka akiwa anajificha.
So the woman just go, but once she walk, she's not walking so that many people can see her.
Huyu mwanamke akawa anaenda anajificha,
This woman was just working, but
maana asije akaonekana.
so that the people may not see her.
Na sheria nyingi zilikuwa zimewekwa na wale Mafarisayo.
And those laws was put by this Pharisee.
Kulikuwa kuna sheria nyingi sana.
There was many laws.
Kwanza lilikuwa linarushwa jiwe, litakapoishia unaabudu kuzunguka hilo eneo.
You throw just a stone, one you throw it, it is a place where you're supposed to worship.
Na siku ya Sabato hukutakiwa kubeba kitu chenye uzito unaozidi pini.
Yeah, and in Saturday you are not allowed to carry any load in your hand.
Utaniuliza, Biblia walikuwa wanabebaje?
You will ask me, how do they carry Bible?
Hakukuwepo na Biblia.
There was not a Bible.
Wao walikuwa wanaenda kwenye chuo fulani, walikuwa wanakaa na kusikiliza,
They were just going to a certain school. They just sit and hear.
walikuwa wanasikiliza.
They just sit and hear.
Hakukuwepo na Biblia kama hivi leo.
There was no Bible before.
Ndio maana hata ukisoma sehemu nyingi unakuta Yesu anasema
And that's why once you read, you say Jesus, you hear that Jesus stand and study.
akasimama akasoma katika chuo na watu wakaweza kumsikia.
And people hear him.
Na siku hii ya Sabato ulitakiwa kutema mate kwa umakini.
And the Saturday, once you just put your,
Ulipaswa usitemee mmea wowote,
you are not allowed to throw to any plant.
yawe ni mahindi, iwe ni miti, zao lolote hukuruhusiwa kulitemea mate, maana ungetemea ingehesabika unarutubisha mmea.
It may be a maize or trees. Any plant you are not allowed. Because once you do so, it was very sick.
Kwa hiyo unahusika katika ufanyaji kazi siku ya Sabato.
So you see that you are working on Saturday.
Kwa hiyo ungeonekana, ungeweza kutengwa.
So once they see you, they can segregate you.
Kulikuwa kuna sheria nyingi sana.
There were many, so many laws.
Huyu mwanamke anatoka kwa ujasiri.
This woman started to work.
Alipokuwa akienda, ndani ya moyo wake alikuwa anasema ya kwamba nikigusa tu pindo la vazi la Yesu nitapona.
Once she goes, inside of her heart, she was saying, once I touch the garment of Jesus, I will be healed.
Nikigusa pindo la vazi la Yesu nitapona.
Once I touch the garment of Jesus, I will be healed.
Na ninatamani watumishi wa Mungu wa Kristo wenzangu wana Namanga,
And I want you people of Namanga,
tunapokuwa tunaenda kanisani, tunapokuwa tunafanya mambo ya kiroho, tunatakiwa kwenda kwa ajenda moja ya kwenda kumwabudu Mungu, sio kwenda kusema leo nataka nimuone mke wa mzee wa kanisa akiwa amevaa gauni nzuri.
once we are going to church, once we are doing a spiritual thing, we are supposed to go with one agenda, to go to worship God. Not to say that I want to see the woman, the wife of
Ninatamani Sio nikamwangalie mke wa mzee wa mke wa mchungaji ameziwekaje nywele zake.
Oh, I want to see a church wife, pastor, how she looks.
Nenda na ajenda moja ya kumtumikia Mungu.
You just use one agenda, go to praise God.
Kama mmenielewa semeni amina.
If you understand, say amen.
Huyu mwanamke anatoka kwa imani hiyo hiyo.
This woman went out with that.
Anapofika pale anasema ndani ya moyo wake,
Once he reached there, she said, inside of her heart,
huyu mwanamke ameteseka muda mwingi,
the woman was suffering many years.
alikuwa akitamani kugusa
She just wanted to touch,
lakini hakuweza kumfikia Yesu.
but she didn't get a chance to.
Na siku hii amejikongoja,
Yes. And this day, as he forced to walk,
anamfikia Yesu.
she met Jesus.
Anasema sihitaji kuongea naye,
She said, I don't want to talk with him.
sihitaji kumuomba ruhusa,
I don't want to ask him permission.
lakini nikifika nikigusa tu upindo
But once I meet and touch her garment,
nitapona, nitapona.
I will be healed. I will be healed.
Kwa nini huyu mwanamke anasema nikigusa upindo wa vazi lake nitapona?
Why the woman said that once I touch his garment, I will be healed?
Kitabu cha Mathayo kinasema alienda akagusa mavazi,
In the book of Matthew, the book of Matthew says that she go and touch the garments.
aligusa vazi.
She touched the garments.
Lakini mimi nimechagua kitabu cha Luka,
But me, I just choose a book of Luke.
maana kitabu cha Luka kinasema nikigusa upindo wa vazi la Yesu
Because in Luke, she just said that once I touch a part of her garment,
nitapona.
immediately I will be healed.
Katika yale majoho
In those clothes,
chini kule kwenye pembe
at the down of the garment,
kulikuwa kuna fumwa,
there is a way on how they prepare that garments.
yani kule kwenye pindo chini
At down there of the clothes,
kulikuwa kunazungushiwa uzi wa blue na uzi mweupe,
there is some things that they put down there so that the clothes may
black, blue, sorry, and white.
be black or white, blue, I mean blue and white.
Na hii ilikuwa inaashiria hili ni joho la maombi.
And this one shows that this one are meant for prayer.
Kwa hiyo huyu mwanamke anapata kodi.
So this woman get a code.
Jioni ya leo ninatamani uijue kodi ya kuifikia mafanikio.
This evening I want you to get a code on how you can get.
Maana pasipo kuitambua hii kodi
Because if you can't get this code,
utapambana pasipo na mafanikio yoyote.
you will just work and work and work, but you can't success.
Huyu mwanamke alikuwa na imani kubwa sana.
This woman has big faith.
Wanafalsafa wengi wameelezea kuhusu jambo hili la imani.
Many pastors say that of the faith of this woman.
Lakini mwanafalsafa mmoja ambaye anaitwa Aristotle alisema ya kwamba mateso na
A leper said that diseases and
magonjwa
diseases,
hutokana na kutokukamilika
it's because of this lack of something, lack of something in the human body.
kwa maumbile ya mwanadamu. Lakini Epicurus
But Epicurus
anasema ya kwamba kama Mungu yupo na ni mwema, basi mateso yasingekuwepo.
said that if God is present and God is good, oh, this problem has never happened.
Kama Mungu anataka kuondoa uovu
If God wants to remove this problem, but he can't,
lakini hawezi, si mwenye nguvu.
has no power.
Kama anaweza lakini hataki, basi huyu Mungu sio mwema, ni mawazo yake.
If he's able, but he don't want, this God is not good. It just,
Lakini mwanafalsafa mwingine ambaye anaitwa Soren anasema ya kwamba imani ni kuruka
but another say that, sorry, say that, said that faith is a moving
katika kile usichoweza
in something which you are not able,
kuthibitisha kwa akili.
something which you can't think of it.
Lakini mwanafalsafa mwingine anasema, ambaye anaitwa Martin Buber,
But another one says that the one called Martin Buber,
maisha ya kweli, maisha ya kweli hupatikana katika uhusiano.
true life can be get through relationship.
Na washiriki wote wananamanga katika jioni ya leo, nataka niwaambie ya kwamba maisha ya kweli, maisha ya kweli hupatikana
All people here at Namanga today, I want to tell you that true life Can we get through Jesus?
Kwa hiyo nikiwa na uhusiano mzuri na huyu Yesu,
So once I have good relationship with Jesus,
endapo nikimuomba jambo lolote katika maisha yangu
once I pray for him,
na yeye akiona jambo hili ni jema katika maisha yangu,
and once Jesus said that this is good for me,
kwa sababu nina uhusiano mzuri, basi huyu Mungu ataweza kunipatia.
because I have good relationship with him, this God can give me.
Na huyu mwanamke anasema alikuwa ametumia mali karibia zote
And this woman, he used all things which he had
kwa kuwapelekea waganga.
to meet the physician.
Ninaposoma hili somo kwa umakini, ili fungu linasema alienda kwa physician.
Once I said the Bible, it said that she met many physicians.
Hao sio waganga wa kienyeji,
These are not those we meet in street.
hao ni matabibu wa kitaalamu.
These are physicians by professional.
Na kama alienda kule kwa waganga wengine mimi sijajua,
It may be she met there this which I didn't see.
lakini Biblia inaniambia alienda kwa wataalamu wa hospitali.
But the Bible said that she met the physician.
Na hii inatuambia ya kwamba haijalishi umefanya nini,
The Bible said that it doesn't matter what you did.
haijalishi tatizo lako ni nini, haijalishi familia yako ina migogoro, haijalishi biashara yako imekuwa na changamoto,
It doesn't matter what problem you have. It doesn't matter your family has many problems. It doesn't matter there's problem in your business.
haijalishi uhusiano wako na Mungu umekuwa ni mbaya.
It doesn't matter what relationship you have with Jesus.
Katika mambo hayo yote haupaswi kwenda kwa waganga wa kienyeji.
In all these things, you are not required to meet this.
Mafanikio ya kweli
In order to get this
na kuhitaji kufunguliwa, utaenda kufunguliwa na Mungu mwenyewe.
and be healed, God is the one who can heal you.
Usiende kwa waganga wa kienyeji.
Don't go to the witch.
Unapokuwa ukienda kwa waganga wa kienyeji, mganga wa kienyeji ataonekana kana kwamba kukupatia na kukufungulia njia zako.
Once you go to witch, the witch can show, maybe she can save you.
Atasema nyota yako ilikuwa imevumbana, sasa ninaisafisha
And say that I will open, I will do it.
na sasa utaanza kuonekana vizuri.
And now you'll be seen very clear.
Lakini huyu shetani ni mjanja.
You know, Satan used many, many tricks.
Truly utaona kana kwamba ni kweli mafanikio,
Tool. You will see that I get success.
lakini kadri siku zinavyozidi kwenda utaona mambo yanabadilika.
But as the day goes, you will meet problems.
Kwa hiyo kama ulikuwa unaumwa
If you are sick,
na ukajaribiwa kama kana kwamba unapona,
and you get that temptation as if you are going to heal.
kumbe ulikuwa umeenda kufungua mlango wa matatizo,
You are going there to open the door for the problems.
na hapo itakuwa ni kama mnyororo.
And there it will be like a chain.
Yaani ukipata ugonjwa utaenda kwa waganga wa kienyeji,
Once you get a disease, you will continue going to this witch.
utarudi hautapona,
You can't heal.
utaendelea kwenda kwa waganga wa kienyeji.
You will go again, you will go again.
Bundi usiku akidondoka ndani ya bati,
Once a bed drop at the top of the house, you go, you say that I'm going to meet this witch.
utasema ngoja nikamwangalie mganga, maana tumaini limetoweka kwa Mungu.
Because you don't believe again in God.
Imani yako iko kwa waganga wa kienyeji.
Your faith is at this witch.
Jioni ya leo nakupendekezea kama huyu mwanamke
This evening I want to suggest you like this woman, the one who ran to Jesus, and she was healed.
ambaye alimkimbilia Yesu na akapata kupona. Wana Namanga, mkimbilieni Yesu kwa imani.
People of Namanga, run to Jesus.
Wana Namanga, mkimbilieni Yesu kwa imani.
People of Namanga, go to Jesus' faith.
Oh, najaribu kupiga picha hapa.
I'm trying to recall.
Huyu mwanamke huenda akaanza kurukaruka
Maybe this woman start to jump up and start to recall.
na akaanza kukumbuka. Huenda aliimba wimbo mmoja,
Maybe she sing a one song.
tutarukaruka kama ndama, tutafurahi na Yesu, maumivu hayatakuwepo, vilio vitakoma, kwa kuwa mambo yote ya kwanza yamekwisha pita. Washiriki hawa bado hawajamzoea mhubiri,
These people, maybe
inabidi wajifunze kuendana na mhubiri.
they are supposed to go like this God.
Na kuna waimbaji wazuri wanaimba humu,
And here we have good singers.
lakini sijajua sio wametekewa,
Maybe the devil,
lakini wanatakiwa kuendana na mhubiri.
you are supposed to go with the preacher.
Huenda huyu mwanamke akarudi akiwa anarukaruka
Maybe this woman, maybe come back once he jump up
na akiimba wimbo huu, Yesu kwa imani,
and sing this song.
Jesus is ready to open the door.
Yesu yupo tayari kutufungulia mibaraka.
Jesus is ready to open for us.
Ruhusu Roho Mtakatifu akae ndani yetu, atakupa ujasiri wa imani.
Allow the Spirit to be inside of you. He will give us strength of faith.
Yesu katika jioni ya leo yupo tayari kuifungua biashara yako ambayo shetani alikuwa ameifunga.
Jesus this evening, He is ready to open your business, which Satan was closing.
Jioni ya leo Yesu yupo tayari kuileta amani familia yako.
So this evening, Jesus is ready to get help in your family.
Yupo tayari kumsogeza mume wako ambaye alikuwa na michepuko na akaacha kuleta hela za matumizi.
He is ready to bring your husband close, who was have another woman and started to not give you the money.
Jioni ya leo yupo tayari kumsogelea na kufungua milango na kukupenda na kuilea familia yako.
This evening, he wants to come close to her. He can open the door so that he can come back into his family, in your business.
Katika biashara yako, endelea kumtumainia yeye.
You just believe in your office.
Katika ofisi yako, endelea kumtumainia Mungu.
Continue being
Wale ambao wamekuletea fitina na sababu mbalimbali kutaka uweze kufukuzwa, na kwa sababu jioni ya leo ametangaza kutufungulia
those who are speak very bad to you, so that you can be sacked. But because this evening, he has said that he is open to us
na kutuwekea milango ya ulinzi,
and put the door of place,
atawasambaratisha maadui zako.
those people, they cannot survive again.
Oh, watu wa hapa hawasemaji amina.
These people are say amen.
Inabidi wawe wanasema amina.
You are supposed to say amen.
Oh, jioni ya leo Yesu yupo tayari kumpatia uvumilivu mzee wa kanisa,
This evening, Jesus is ready to give the strength to the church elder.
hata katika nyakati ambazo anaona mambo ya kanisa yanakuwa ni magumu.
Even at the time once he sees that something not going on.
Huenda kuna mshiriki mmoja ambaye amemkwaza, na mchungaji kwa sababu ni binadamu
Maybe there is a one, and because our pastor is a human, he can be
akaamua kukwazika, lakini jioni ya leo yupo tayari kumpatia mchungaji wetu ujasiri na uvumilivu.
But this evening, he is ready to give the pastor strength.
Jioni ya leo mtegemee Yesu.
This evening, believe in Jesus.
Anasema Yesu kwetu ni rafiki,
Jesus is our friend.
waambiwa haja pia.
You can be told,
Tukiomba kwa babaye maombi asikia, lakini twajikosesha,
once you pray for, he can hear our prayer. But sometime we can make mistake.
twajitweka vibaya.
We can go back.
Kama tulimwomba Mungu, dua alisikia.
If we pray God, he can hear us.
Kama tulimwomba Mungu, dua alisikia.
If we ask for God, he will hear our prayer.
Una dhiki na maonjo, una mashaka pia, haifai kufa moyo, dua atasikia.
You have any problem, you have, don't lose hope. He will hear our prayer.
Oh, hakuna mwingine mwema wa kutuhurumia, atujua tudhaifu, maombi asikia.
There's no one who is who can, he know that we are weak. He will hear our prayer.
Je, hunayo hata nguvu?
Do you have any strength?
Hauwezi kuendelea.
You can't go.
Ujapo dharauliwa, oh, ujapo rushwa chini pia,
Once people say very bad about you, or once they say to you,
watu wakikudharau,
once people say very bad to you,
wapendao dunia, haifai kufa moyo.
those who like this world, don't lose hope.
Haifai kufa moyo, mzee wa kanisa.
Don't lose hope.
Washiriki wamekukwaza, haifai kufa moyo.
Don't lose hope.
Mwalimu wa kwaya, wanakwaya ni wachelewaji, na mwingine unamfundisha haelewi sauti.
Those singers are very late. Sometimes others are not understanding.
Haifai kufa moyo, haifai kufa moyo.
Don't lose hope. Don't lose hope.
Jioni ya leo Yesu anasema ametufungulia njia, ametupa ujasiri wa kufunguliwa, na dua atasikia.
This evening, Jesus said, has opened the way for us. Has given the strength to be open. And He is hearing our prayers.
Oh, kwa kweli Yesu kwetu ni rafiki.
Jesus is our friend.
Sehemu moja nilikuwa ninahudumu juma,
There's a certain place where I was preaching.
ilikuwa ni juma la familia.
It was a family.
Mama mmoja alikuwa ametokwa damu, ninaweza nikasema ni binti,
One woman get this problem of, I can say that he just a girl, but she was married.
lakini ameolewa na alikuwa na mtoto mmoja.
And she have one children.
Lakini baadaye yule mama aliendelea kutokwa damu.
But
Damu zilitoka mwaka mzima.
she continued bleeding. She prayed for 1 year.
Na maombi aliponishirikisha,
And once she told me to pray for,
tukazidi kumwomba Mungu.
We continue praying God.
Na yule binti alikuwa ameenda hospitalini lakini hajapata nafuu.
And that woman, and she attended the hospital, but she not healed.
Tulipoenda kuomba kwa imani,
Once we pray in hope,
yule mama aliweza kupona.
she was healed.
Sio sehemu ya mbali tu, ni hii ya Arusha.
It was not so far, it's just here Arusha.
Maeneo tu ya Philips, makanisa unaposhuka kule chini.
On those church there at Arusha.
Aliweza kufunguliwa kwa sababu alikuwa na imani.
She was healed because she has her faith.
Jioni ya leo ni jambo gani ambalo linakufanya ushindwe kufunguliwa?
Do you have any problem with that you can be open?
Na huyu binti aliweza kuachwa na mume wake.
And the woman was left by her husband.
Na hiki kitu alichofanya sio kwamba kilikuwa ni kipya.
It is not a new thing.
Hata katika kipindi cha kale, historia hii ya huyu mwanamke inaniambia huyu mwanamke hakuweza kuolewa.
Even before, the history of this woman, she was not married.
Na kama angekuwa ameolewa,
And if maybe she was married,
angeweza kupewa talaka.
maybe she can be
Maana katika jamii ya Wayahudi
because on those Jews,
ndoa haikuhesabika kama kuishi hivi leo kama wewe na watoto wako mle ndani
like is how we live in house,
na hakuna kitu chochote ambacho kinatendeka.
and there's no anything which can be done.
Kama kitu chochote hakiwezi kutendeka,
If maybe something, anything cannot not be done,
ulipaswa kumpa talaka, na ilikuwa ni ruksa.
you were supposed to stone her, and it was allowed.
Kwa hiyo katika changamoto huenda watu fulani watakuacha,
Maybe there is sometimes you get in with this problem.
lakini jioni ya leo usikate tamaa, endelea kumtegemea huyu Mungu
But this evening, continue to believe in Jesus.
na utapata kufunguliwa.
You'll be healed.
Tumaini ambalo linang'aa ndani yangu, tumaini ambalo linang'aa ndani yangu ndiyo tumaini ambalo limelia ndani ya mtunzi wa nyimbo, mtunzi wa wimbo nambari 130, ambaye anasema Yesu kwetu ni rafiki.
The hope which I have in my heart is the one which we saw in the song. The one which is the song number 30. The one said that Jesus is our friend.
Na jioni ya leo tumaini hili linapaswa lilie kwa watu wote wana Namanga
And this evening, people of Namanga, I want to have this hope.
na wale wote wanaotufuatilia katika mtandao,
And those who are continue hearing this,
ya kwamba Yesu kwetu ni rafiki.
that Jesus is our friend.
Waambiwa haja pia.
Jesus is our friend.
Yesu kwetu ni rafiki, waambiwa haja pia. Tukiomba kwa Baba, maombi ombi asikia, lakini wanabesti wanatakiwa wao wanakaa karibu na maiki. Wakati kama huu ni lazima walisome, wanashika maiki wanaimba ya kama tulimwomba Mungu dua dua piga kinanda huko akiendelea kupiga kinanda, ikiwa ni tumaini lako jioni ya leo, unasema ni tumaini lako leo,
If it's your hope this evening,
unatamani kufunguliwa
you want to be healed
kama yule mwanamke.
like that woman,
Kwa nini usisimame katika ibada ya leo?
why don't you stand up?
Kwa nini usisimame katika ibada ya leo?
Why don't you stand up this evening?
Na jioni ya leo ninatamani niombe na wale ambao ni wagonjwa.
And this evening, I want to pray with those who are sick.
Hatuombi kwa ajili ya jambo lingine.
We are not praying for other sick.
Endapo ndani humu kuna mtu anasumbuliwa,
If here inside there is one who are sick,
asogee hapa mbele kwa imani.
come forward, please.
Mwenye imani tu asogee.
Those who with hope.
Maana kama una mashaka hakuna jambo lolote litatendeka.
Because if you have a problem, you can't get in success.
Na ndani ya moyo wako utakuwa unamwambia Mungu, ndani ya moyo wako utakuwa unamwambia Mungu
In your heart, you are going to tell God
ugonjwa wako unaokusumbua, na Mungu atakutendea muujiza.
the disease which faces you. And Jesus will give the miracle to you.
Una dhiki na una mashaka pia, una mashaka pia, haifai kufa moyo, Maana akikaa ndani yetu hatutakuwa na mashaka tena. Tutakuwa na ujasiri tunapomkimbilia Mungu. Mchungaji utaliombea, na mimi nitaomba kwa ajili ya watoto hawa ambao wamepita kwa imani, wakiomba Mungu aweze kuwatendea muujiza katika magonjwa yao.
Basi tuombe. Mungu wetu na Baba yetu mwema, tunakushukuru sana kwa ajili ya jioni hii ya leo.
Amen.
Asante kutukusanya mahali hapa kwa ajili ya kukuabudu, kukusifu na kukutukuza kwa sababu unastahili.
Amen.
Jioni ya leo Bwana, tunajua ya kwamba tumepungukiwa kwa namna pekee, na tumepungukiwa na nguvu ambayo uliwapatia wanafunzi baada ya siku 40 na siku ya 50 ukawashushia kutoka mbinguni. Baba, tunahitaji nguvu, tena sio nguvu za kimwili, sio nguvu za kiuchumi, sio nguvu za kiakili. Pamoja na hayo yote, lakini utupatie na nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Roho Mtakatifu ndiye ambaye anaweza kutuongoza na kutupitisha katika njia na mitego ya mwovu shetani.
Amen.
Jioni ya leo tunakushukuru kwa namna ya pekee kwa sababu kupitia somo la jioni hii ya leo tumegundua ya kwamba wewe ni Mungu unayejali.
Amen.
Wewe ni Mungu unayeponya. Wewe ni Mungu unayewafungulia watu wako.
Amen.
Wewe ni Mungu unayewaweka huru walioteswa. Wewe ni Mungu unayewafungulia walioteseka kwa muda mrefu.
Amen.
Baba, jioni ya leo kuna mtu fulani ambaye ana jambo ambalo limemtesa kwa muda mrefu.
Limemtesa.
Na sasa Bwana tunamleta mikononi mwako. Kwamba kwa mkono wako wenye nguvu, mkono wako wa uponyaji, Bwana akapokee nguvu kutoka kwako.
Amen. Amen.
Apokee nguvu za uponyaji.
Amen.
Na Bwana baada ya kupokea nguvu hizi, aliinue na kulitukuza jina lako.
Amen.
Kwa kuwa unastahili wewe peke yako kuinuliwa na kusifiwa na kuabudiwa na kushukuriwa, kwa sababu hakuna mwanadamu anayeweza kufanya jambo lolote na akapokea uponyaji au akapokea baraka aina yoyote isipokuwa kutoka kwako.
Amen. Amen.
Asante kwa ajili ya mtumishi wako Pastor Shukuru, umemtumia jana na leo mahali hapa. Baba, jina lako litukuzwe kwa ajili ya kumtumia pastor huyu.
Amen.
Endelea kumtumia, bado tuna safari ndefu naye, safari ya siku 10 za maombi.
Amen.
Bwana, tunaomba umfanye kuwa chombo mikononi mwako.
Amen.
Na mioyo yetu ipondwe pondwe kwa neno kutoka kinywani mwake.
Amen.
Na hata akiomba jambo lolote mahali hapa Bwana ukasikie na ukamjibu, ili tupate kupokea mibaraka aliyotuombea kutoka kwako.
Amen. Amen.
Asante kwa sababu utaendelea kumtumia, na asante kwa sababu utatuganga kulingana na mahitaji yetu.
Amen.
Mahitaji ya kiroho, mahitaji ya kimwili, yote tunaamini katika siku 10 hizi za maombi tutapokea miujiza ya kila namna na tutalitukuza na kulisifu jina lako, kwani unastahili. Ni katika jina lako Yesu tumeomba. Amen.
Amen. Jehova Shalom, Mungu wetu wa mbinguni, tunalisifu na kulitangaza jina lako. Mchungaji wa mtaa ameomba Ujazo wa Roho Mtakatifu na imani izidi kukaa ndani ya mioyo yetu. Sambamba na hiyo, wako watoto wako ambao wamepita hapa mbele, hawajapita kwa mimi mchungaji, hawajapita kwa mchungaji wa mtaa, hawajapita kwa mzee wa kanisa, wamepita miguuni pako, wamepita miguuni pako Yesu Kristo, kwa sababu upo mahali hapa. Kama yule mwanamke alivyosogea na kugusa upindo wa vazi la Yesu kwa imani, imani hiyo hiyo uwatendee watoto wako katika jioni ya leo. Jioni ya leo watumishi wako wanahitaji kupata uponyaji. Yupo bibi huyu ambaye anasumbuliwa katika ugonjwa wake, Mungu tunaomba uweze kumponya. Na asante kwa sababu umekwisha kumtendea muujiza.
Amen. Amen.
Asante kwa mama huyu, mtendee muujiza wako.
Amen.
Asante kwa binti huyu na mama huyu kwa sababu umemtendea muujiza.
Amen.
Asante kwa binti huyu kwa sababu umemtendea muujiza.
Amen.
Asante kwa mama huyu kwa sababu umemtendea muujiza.
Amen.
Asante kwa mama huyu kwa sababu umemtendea muujiza.
Amen.
Asante kwa baba huyu kwa sababu umemtendea muujiza.
Amen.
Tunaendelea kuomba Mungu, asante kwa sababu ya mama huyu, kwa sababu umesikia ombi lake.
Amen.
Tunakushukuru kwa sababu ya mama huyu ambaye anakupenda, na kwa sababu umesikia ombi lake na umejibu, tutalitangaza na kulisifu jina lako. Asante kwa mama huyu kwa sababu umekwisha kumtendea. Asante kwa sababu ya mama huyu naye umemtendea muujiza wako. Asante kwa kaka huyu wa kanisa hili kwa sababu umemtendea muujiza. Asante kwa mama huyu, asante kwa mama huyu, asante kwa mama huyu. Asante kwa ajili ya wote waliopita hapa mbele kwa sababu umewatendea muujiza.
Amen.
Tumeomba hili kwa imani tukiamini umetenda na kuzidi, ni katika jina la mwanao Yesu Kristo, na wote na tuseme amina.
Amen.
Amen.
Tunasemaje kwa ujumbe wa leo? Ni wangapi ambao wamebarikiwa na huduma ya leo? Yeah. Tuendelee kumwombea mchungaji kwamba Mungu aendelee kumtumia kama apendavyo, ili kile ambacho mbingu zimekusudia tukipate, basi tukipate sawa sawa. Na labda tunasema ya kwamba tuendelee kuhimizana kwa ajili ya mahudhurio. Tuambie na wenzetu kwamba waweze kuja kwa wingi tupate mibaraka hii wote kwa pamoja, kwamba tunapoanza mwaka basi tuanze wote kwa pamoja na wenzetu. Kwa hiyo mibaraka hii na wengine wasiikose. Labda ni kabla tujatoka nimkaribishe mchungaji kama kuna tangazo, basi Pastor karibu.
Sina tangazo, tuendelee tu na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza niwapongeze kwa kujitokeza kwa wingi kuja kubarikiwa. Nilitaka niseme sina tangazo, lakini hilo ni tangazo, kuwapongeza. Hongereni sana. Na sasa ninaamini kwamba kama mwanzo imefanana hivi, basi tutaendelea kuongezeka kila itwapo leo, maana tutakuwa tukiwaalika na majirani kuja kuomba nao hapa na tutabarikiwa. Mpangilio wa maelekezo ya namna ya maombi haya ni kwamba uanze kuwa na ibada na familia yako, alafu uwe na marafiki alafu ndo tuje sasa hapa jioni, tuje tuungane kanisa lote kwa ajili ya kuomba. Maombi hayaanzii hapa, yanaanzia nyumbani, huko uliko nyumbani kwako, asubuhi, mchana na jioni. Sasa ndio tunakuja kuhitimisha Kwa pamoja. Mungu awabariki sana. Ya kuna matangazo lakini mengi ni ya barua mbalimbali kutoka kwa field jimboni, tutasomewa siku ya Sabato. Ya sio mambo ambayo yanahitaji haraka sana, lakini kuna wale ambao wanahitaji kwenda kwenye mikutano, wanahitaji kuchanga, na mwisho ni tarehe 31 mwezi huu. Mikutano ile ya wanawake. Ndio, kama ninavyokumbuka ni tarehe 31 mwezi huu ndio mwisho wa michango ile ya kwenda kule. Basi mtasomewa kwa uzuri na mtaelewa. Mungu na awabariki sana, na nimshukuru mzee wa kanisa pamoja na mchungaji kwa kuendesha maombi ya jioni ya leo. Mungu awabariki sana.
Basi tu
Kesho ratiba. Labda niulize kesho ratiba kwa sababu ni Ijumaa, tutaanza saa ngapi?
ya nafikiri tutaanza tu muda kama tulivyoanza muda huu ambao tumeanzia. Ya, mchungaji alikuwa ananiambia kwamba kesho tutaanza saa 11:30. Ya, basi tumefikia mwisho wa ibada yetu jioni hii ya leo. Tutatoka na wimbo namba 14 wakati wa kutoka.
Bwana Yesu asifiwe. Pia kama kuna mtu atakuwa na nyimbo binafsi binafsi, wale wanaopenda kuimba, utakuwa ukipewa nafasi. Kwa hiyo utapeleka jina kwa mzee wa kanisa, utapewa ratiba ya kuimba. Asante.